Siwa. Siwa.
Kaka, mbona umerudi?
Hivi Siwa, kuna siri ipi ambayo unanificha? Kumbe tunazungumza mimi na wewe na kuaga, kumbe kuna siri mzito ambayo umeificha katika moyo wako. Siwa, usiponiambia mimi siri zako utamwambia nani? Mimi ndo kakako. Mimi ndo kakako Siwa. Unanificha siri mzito kubwa kiasi hiki. Mimi nakuaga naondoka. Unaniambia sawa kaka, nenda. Kumbe kuna balaa zito umelivaa katika moyo wako. Siwa. Kumbe kuna mabadilishano baina yako wewe na shemeji, si ndio? Inabidi wewe ufe, shemeji apone, si ndio? Lakini ulinificha. Mimi ni kaka yako Siwa. Usiponiambia mimi mambo yako utamwambia nani? Unajua kabisa sina ndugu zaidi yako. Unajua kabisa sina ndugu yoyote zaidi yako Siwa. Unajua kabisa sina ndugu yoyote zaidi yako Siwa.
Siri zako za moyoni zaniweka kifungoni, ndo maana ahadi za mapenzi zikapotea, nusura ya upendo ikakimbia.
Sitaki kuamini kile ambacho ameniambia shemeji kuwa kina ukweli.
Ni kweli mume wangu, nakufa.
Sasa itakuwa ina maana gani ya mimi kurudi tena duniani? Ni bora tu ningebaki huko. Ni bora ningebaki huko. Mke wangu, mimi siwezi kuishi bila wewe.
Sababu ipo, ndio maana nimekubali kutoa uhai wangu ili wewe uishi, maana hili ni kosa langu. Mimi ndio nilokupeleka hospitali, kwa lazima nilipe kosa langu.
Hapana mke wangu, wewe uko na makosa. Wewe umefanya yoyote kunipambania mimi mume wako. Umenipambania mume wako nirudi katika hali ya kawaida. Sioni kama ulikosea.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo, bora mmoja wetu abaki.
Mimi niko tayari mke wangu nirudi tuko nilikotoka, lakini siko tayari kukupoteza. Acha tu mimi nirudi kwa nilikotoka, lakini mke wangu wewe ubaki kuishi katika maisha ya furaha.
Niahidi mume wangu, kama nitakuwa mbali na wewe utaishi kwa furaha. Niahidi.
Hapana mke wangu, usizungumze hivyo.
Ndo maana ahadi za mapenzi zikapotea, nusura ya upendo ikakimbia, ahadi za mapenzi zikapotea, nusura ya upendo ikakimbia.
Afadhali nilivyokuona shoga yangu. Yaani huo mguu ndo nilikuwa ninakuja kwako shoga yangu.
Yaani na wewe huishiwe hata maneno.
Sasa niishaje maneno shoga yangu? Mimi nimekufa niishiwe maneno? Shoga yangu nina jipya la mtaani, yaani kama ulijui mimi ndo nimekuja kukusanua shoga yangu.
Mapya gani?
Hivi unajua upotevu wa watoto wako? Anaofanya hilo balaa unalijua nani?
Sasa mimi nitamjulia wapi? Eh? Mbona nao unataka ufufue makaburi? Mimi sina nalolijua hata. Eh? Ujue kwamba wale ni watoto wangu. Unapoongea maneno kama hayo, unanipa uchungu mimi.
Shoga yangu, unajua vitu vyote anavyofanya hivi? Siwa na familia yake.
Nini?
Astaghfirullah. Siwa na familia yake dada, mtoto wa chawi wale.
Mtoto mchawi Siwa, mwangalie vile vile.
Una uhakika? Una uhakika na unachokisema? Eh? Huyu Siwa huyu ndio anayefanya matukio kama hayo?
Astaghfirullah. Hivi unamchukulia Siwa mtoto mdogo eh? Siwa kakomaa, kakomaa mambo mpaka na mambo ya usiku ya hapa. Siwa.
Sasa subiri. Unajua nitakachokifanya? Yaani nitafanya kitu, yaani atakuja kukijutia. Yaani nitamfanyia kitu kibaya, labda kama sijatoka Tanga. Mimi ni mzaliwa wa Tanga, nimekulia Tanga na ninajua kila kitu. Sasa ataona cha mtema kuni.
Sasa shoga yangu, mfanyie huyo ajue dunia kitu gani. Sio, umeelewa?
Miula. Vipi ndugu yangu? Pole sana kwa kutumikia kifungo ambacho usichokijua. Ila mimi nitakusaidia. Sawa Miula?
Aji. Maji meusi. Maji meusi. Aji.
Miula. Wewe mjinga nini wewe? Yaani macha kazi ni wakutuma kule mkuja kufanya nini huko? Njoo, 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 njoo. Wewe si nakuita au?
Aji. Wala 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 wala. Wala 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 wala. Wala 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 wala.
Pole sana ndugu yangu. Ila nitakusaidia.
Maji meusi. Aji.
We Siwa. Siwa. We Siwa. Hebu bwana nitokee huko. Shikamoo mama. Lo, mtoto hata haya huoni. Shikamoo hainihusu. Siwa. Yaani wewe mtoto wa kunifanyia hivyo? Nimekukosea nini? Eh? Siwa, nataka watoto wangu. Nimefanya upelelezi wangu, wewe ndio chanzo kupotea kwa watoto wangu. Sasa Siwa kanitolea watoto wangu ndani, uniletee hapa.
Mama, kwani unaongelea nini? Mbona sikuelewi? Unaongelea watoto gani mamangu?
Nakwambiaje, leo utanielewa. Mtoto mdogo na mambo makubwa, hata aibu huoni. Ha? Hey, afu mnajifanya watu wazima ndio wachawi, mkiona vibibi vya watu ndio wachawi. Kumbe wachawi nyie watoto wadogo sana nyie.
Sijakuelewa hata kidogo. Maana hata sijui unaongelea watoto gani. Hivi mimi nikachukua watoto wako niwapeleke wapi? Mimi watoto wako wewe niwapeleke wapi mamangu mimi? Au ushe kuniona na uchawi kweli mimi?
Sio, usitake kunitania. Sio, ingia ndani kaniletee watoto wangu. Na usiponipa watoto wangu, nitakachokufanya, unajua nitakachokufanya, utakuja kukijitia. Naomba ukanitolee watoto wangu.
Yaani sijategemea mama mtu mzima kama wewe kutoka huko kuja kunichamba mimi.
Mama, kwani kuna tatizo gani?
Hey, kweli nimekubali. Nyie watoto ni wachawi. Hey, wewe si umekufa wewe? Si umekufa? Aya, umetokea wapi?
Nimekufa mimi?
Umetokea wapi? Siwa, nataka watoto wangu. Huo uchawi wako. Huo uchawi wako nakwambia. Hey, ninachotaka watoto wangu Siwa. La, kweli nyie watoto wabaya. Watoto wadogo.
Hata aibu hamuoni.
Mume wangu, huyu mama mbona mimi simuelewi? Anadai watoto wake watoto gani? Mimi nichukue watoto wake niwapeleke wapi?
Esi ulikufa wewe?
Hebu mamangu punguza kwanza munkari.
Hey. Lakini umekufa alafu nakuona hapa. Leo Siwa, nitakachokufanya Siwa, utakuja kujuta. Mwambie mkeo.
Hivi mume wangu, hivi yule mama wewe unamuelewa kweli?
Mke wangu, ukisikia aibu utaona wewe ndio hii. Kiukweli hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa.
Yaani.
Kitu kilichobaki sasa hivi nahitaji nimue Bizamda.
Safi sana mkuu. Hiyo kazi ya kumwabia Zamda niachie mimi.
Vizuri. Kwa sababu nikimua Bizamda mimi nitakuwa nitatawala eneo. Eneo lote hili. Nitakuwa mimi ndo mfalme wenu.
Hilo limeisha mkuu.
Haiwezekani hata siku moja. Yaani niwe kabisa mimi nipo hai. Afu jahazi langu linazama. Hiki sio cha kweli. Nitalipambania mwanzo mwisho mpaka nahakikisha jambo linakuwa sawa kabisa.
Haya shoga yangu. Vipi ulivyo nani maana umeniita kiai yai ndio nimekuja.
Shoga yangu, nimeenda mpaka kwa kina Siwa. Yaani mimi Siwa ndio wakunifanya vile kweli? Siwa ndio wakunipotezea watoto wangu kweli? Nimemkosea nini mimi Siwa? Nilichomkosea? Na hata kama nimemkosea kitu, kwa nini asiniambie? Eh? Yaani ujue Siwa ni mtu mbaya sana.
Nisikilize dadangu. Kwanza pole shoga yangu. Kama nilivyokuambia, Siwa mchawi. Siwa kuanzia kikeni mpaka kiumeni. Siwa wachawi kwa wao. Ukoo wao wote unavyojua.
Alafu kinachonishangaza, watu wanasema mme wake amekufa. Cha ajabu mimi namkuta mme wake pale pale.
Afadhali ulivyothibitisha shoga yangu. Mimi nimekwambia Siwa mchawi. Na Siwa sio Siwa tu. Mpaka vitukuu kwao wachawi, mpaka makaburi ya kwao wale wote wachawi. Ndio maana wakafanya nini kuwapoteza watoto zako ili mradi yule nini mume wake atoke. Umeona? Mimi ndio maana nikakwambia Siwa mchawi.
Sasa ye kama ni mchawi anajua vya mbele au vya nyuma. Mimi najua vya mbele, nakwambia nitakachomfanya Siwa mimi, labda kama sijazaliwa mkoa wa Tanga, lakini kama nimezaliwa Tanga, nitakachomfanya, mpelekee salamu, mwambie nitakachomfanya.
Basi shoga yangu, maana Siwa kayatimba. Hii salamu mimi nitaifikizia. Maana kama kajamba kajamba sehemu sio salama. Kakosesha hadi uzo. Kwa hiyo sijali. Mimi ile taarifa nitamfikiria zima zima kama ilivyozaliwa. So unanielewa shoga yangu? Mie tena pikipiki posta, ai, limefika sehemu yake. Hivi hanga zote hujaziona mpaka uje hapa?
Usinitishe. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Sasa subiri nikuoneshe.
Unakuja kwenye mji wangu kizembezembe? Bado hujaliona na bado utayaona. Tunakuuliza wewe ni nani na umetokea wapi?
Nimekuja hapa kwa kazi moja tu. Kuitoa roho yako.
Tenda mbuli yako nikone kama wewe kweli mwana wa kitwanze kukangala. Tenda mbuli yako nikone.
Sawa.
Cha! Wewe ni nongea katika mbuli kama wewe! Subutu.
Dada, imekuwaje jana umelala mzima umeamka hivi?
Hata sijui imekuwaje. Nahisi nimeota ndoto mbaya ndio maana kama nilikuwa napigana hivi.
Ndoto ya kupigana ndo amke mkono upo hivi?
Sijui hatujui kama ni wachawi wamenichukua. Pole pole basi.
Pole. Alafu jana nimeita na mama Latifa. Kaniita tunaenda kuongea pale. Ananiambia upotevu wa Pole.
Pole pole.
Ananiambia upotevu wa Latifa si wanahusika.
Nilijua tu. Yaani nilijua tu yule atakuwa anahusika na kila kitu. Yaani mimi nilijua tu. Maana haiwezekani sio kwa balaa lile ambalo limenikuta mimi.
Kimekuta nini mbona unatisha?
Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani yule Siwa yule. Ha. Acha. Huenda hata ndo sababu ya mimi mkono wangu kuwa hivi. Yule ni mchawi. Na nashangaa wewe unapopenda kwenda kwa Siwa. Endelea kwenda, siku lije likukute jambo.
Dada, mbona sio unaonekana mtu mzuri tu?
Wewe endelea kwenda. Mimi kilichonikuta nilimpelekea chakula yule. He, yaani wewe acha tu. Kilichonikuta Mungu mwenyewe ndo anajua. Na yeye ndo huenda ndo sababu ya mimi mkono wangu kuwa hivi. Haiwezekani.
Sawa, nimekuelewa dada. Toenda.
Siku moja utakuja kulogwa wewe.
Huu ni mtego. Mtego?
Ndiyo mtego.
Unamaanisha nini kusema mtego?
Yule aliyomsaidia Siwa aliyafanya yale kwa maslahi yake binafsi, si vinginevyo.
Mbona sielewi? Ina maana unataka kuniambia kwamba aliyemsaidia dada yangu Siwa ili shemeji hawezi kurudi duniani amefanya kwa maslahi yake binafsi?
Ndiyo. Na matatizo haya yote mnayoyaona hataweza kuisha mpaka nafsi ya Siwa ife.
Aji maji meusi.
Ina maana hakuna njia nyingine yoyote ambayo unaweza tukaifanya mke wangu akabaki kuwa hai?
Njia ipo. Inatakiwa Siwa azikwe muda siku 7. Na muda siku 7 itabidi tumfufue Siwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ili matatizo haya yote yaishe lazima dadangu Siwa akazikwe tena kwa muda wa siku 7 kweli? Na vipi kama tunaenda kumzika akifa? Eh? Yaani hiyo siku ya 7 tunaenda kumfufua tunamkuta dadangu Siwa amekufa. Itakuwaje?
Labda mimi niseme tu kitu kimoja, niwaambie ndugu zangu. Tusiweke ugumu katika hili jambo. Kwa sababu matatizo yanayotokea hapa, shida, watu kupotea, watu kufa. Kwa kama tutaweka ugumu basi hili jambo kwetu litakuwa zito. Hata mimi mwenyewe nafsi yangu inaniuma sana sana. Kwa hichi ninachokiona ninachokuambieni basi tukubaliana nacho ndugu zangu. Au nyinyi mnaonaje?
Mimi nasema haiwezekani. Tena haiwezekani. Mimi sina ndugu mwingine zaidi ya Siwa. Afu hiko unachokifanya wewe ni kucheza na maisha ya dada yangu. Yaani aende akazikwe akiwa hai kwa muda wa siku 7. Mwanadamu gani ambaye anaweza kukaa chini ya ardhi kwa muda wa siku 7? Eh? Anahitaji kupumua. Haiwezekani. Mimi sipo tayari. Kama matatizo wao wanakufa basi waache wafe. Kila mwanadamu atakufa. Tumezaliwa siku moja na tutakufa siku moja. Sio dada yangu ajitoe uhai wake kwa ajili ya maisha ya watu. Haiwezekani.
Na kama tutaweka ugumu basi hili jambo litakuwa ni zaidi ya shida. Maana sio shida, zaidi ya shida. Kila siku watu watapotea, watu watakufa na majanga mengi yatatokea katika huu mji. Hatuna budi kukubaliana nalo.
Are you here? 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 Wale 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 wale. Wale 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 wale.
Siwa yuko wapi? Vipi tena? Mbona sielewi?
Nisaidieni, nisaidieni.
Maji meusi. Maji meusi. Aji.
Maji meusi, maji meusi, ayi, maji meusi, maji meusi, ayi, maji meusi.